Leo mnamo tarehe 6 mwezi August, Freeman Mbowe pamoja na washtakiwa wenzake, yeye na wenzake watatu, that means washtakiwa wanne, Freeman Mbowe ashtakiwa kwa kula njama za kutenda vitendo vya kigaidi, na particularly kwamba alikula njama katika hoteli ya Aishi huko Moshi, Kilimanjaro, za kutenda makosa ya kigaidi ya kufanya ulipuzi wa vituo vya mafuta, lakini pia ameshtakiwa kwa kufadhili vitendo vya kigaidi kwa maana kwamba wanasema indirectly, wamefadhili vitendo vya kigaidi kwa kuwapatia fedha washtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu ambao walikuwa ni walinzi wake wa zamani, ili swala hili kwa sababu lina mvuto wa umma liweze kwenda hatua nyingine. Kama mnavyofahamu kwamba kwa mujibu wa sheria ni mahakama kuu ambayo ina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza shauri hili. Lakini pia wamesikika watu kadhaa wakisema kwamba upelelezi umekamilika huko kwenye vyombo vya habari, basi wajitahidi hiyo dhana ipewe hai mahakamani ili tuweze kusikiliza kesi na hatimaye washtakiwa waweze kujua hatima yao. Kwa hiyo hayo.